Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh. Tupo katika sala na sunna zake, na leo tutazungumza kuhusu sunna nyingine ya nne, takbiratu al-intiqal, yani takbira za kuondokea, zile ambazo unazitumia katika sala wakati wa kurukuu, wakati wa kusujudu. Hizi nini hukumu yake na zinakuwa vipi? Ndugu zangu Waislamu, takbirati za intiqal ni tamko la mwenye kusali ambalo ni Allahu Akbar, na hii imethibiti kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema raaitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yukabbiru fi kulli raf'i wa wad'i wa qiyamin wa qu'udin, nilimwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitoa takbira kila anapoinuka, anapokaa, anaposimama, anapokaa tahiyatu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, takbirat intiqal ni thabita biijma'i umma, jambo limethibiti kwa makubaliano ya umma. Wa huwa yadullu ala mashru'iyyati takbir fi hadhihi al-ahwal illa fi raf'i min ar-ruku'i. Kwa hivyo jambo hilo laonesha kwamba limewekewa sheria katika hali zote, unapoondoka huku ukaelekea huku katika sala, isipokuwa katika hali ya kuinuka kutoka katika rukuu. Kuinuka kutoka katika rukuu ndio huleta ile Allahu Akbar, bali unasema sami Allahu liman hamida. Kwa hivyo ni sunna miongoni mwa sunna za sala za lazima, na yote ambaye atakayeacha takbira hii asisome mutaammidan, hali ya kukusudia hasa, basi fasudat salatuhu, sala yake itakuwa imeharibika. Lakini waman nasiyaha, atakayesahau asilete, basi hatorejea tena baada yeye kashaondoka katika sehemu ile na kashaingia sehemu nyingine, isipokuwa tu yasjudu lisahwihi qabla salam, atasujudu kwa kusahau kwake huko kabla hata hajatoa ile salamu ya kumalizia sala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni mashruia, jambo limewekwa sheria katika hali ya kuondoka katika nguzo kuelekea katika nguzo nyingine. Hii ni kuonesha kwamba utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, popote unapokwenda, popote unaporejea, popote unapoinuka, popote unapokaa, popote unaporejea, popote vile, basi ni umtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tufikie hapa katika sehemu hii ya kwanza. Tutaona matamshi na mengineyo ambayo yapo katika takbira na nyinginezo. Wallahu a'lamu wa ahkam.